Saa 1 kamili usiku wa leo, yakiwa yamesalia masaa 4 kutoka hivi sasa. Yanga wana jambo lao na mbunifu wa mavazi Sheria Ngowi. Tuitarajie jezi ya namna gani ikiwa ya msimu huu wanadai kwamba Yanga waliwaweka watu ili mashabiki wanapokosekana uwanjani basi wale watu walioko kwenye jezi wawape hamasa? Ya msimu huu unaokuja 2022 2023 itakuwa ni jezi ya aina gani?
Unajua kwanza kwa nini Yanga amechelewa kutambulisha jezi?
Sijajua.
Ni kwa sababu katika sehemu yani ikotengenezewa hii jezi tukagundua kama kuna timu imetukopi material. Baada ya kutukopi sasa Yanga hawataki kufanana na timu yoyote duniani. Yanga waligundua kama Bayern wamedokoa kidogo ile jezi ubora.
Bayern Munich.
Bayern wamedokoa kidogo ubora wa jezi ya Yanga. Kwa hiyo Yanga ndio maana wakawa wanaangalia namna ya kuibadilisha.
Kwani kati ya Yanga na Bayern yupi aliyetangulia?
Yanga tulikuwa wa kwanza kutengeneza ile jezi. Si ushaelewa? Lakini Bayern kutumia utashi wao wa kizungu, wa Kijerumani fasta fasta wakatutangulia, wakaweza kutoa ubora ile jezi hapo itakuwa tutoe sisi. Kwa hiyo Yanga ikawa inajishauri vitu viwili. Je, tuitambulishe au tubadilishe material ambayo haijawahi kutokea duniani? Imeshindikana, lakini tutatambulisha leo jezi yenye ubora kama wa Bayern. Kwa hiyo Yanga atakuwa sawa ubora kwenye jezi na Bayern Munich. Ila Bayern imebahatika msimu huu, msimu ujao hatupati.
Yaani Makame anakwenda kutoa jezi inayofanania na ya Bayern. Muda huo unasema Bayern waliwakopinyie nini, tuite ni mtindo wa hiyo jezi. Sasa yupi hapa kamkopi mwenzie ikiwa Bayern tayari kaishajitambulisha jezi yake ni hii na Yanga wanakuja kutambulisha jezi inayofanania na ile ya Bayern?
Ndio maana kwambiaje, wewe kwenye chupi huwezi kushindana na wazungu. Wazungu wanafanyaga vitu kwa haraka zaidi kuliko sisi, mpaka tusafirishe mzigo, usafiri uje huku. Usafiri wa kutoka pale tulipotengeneza ile jezi na kwenda Ujerumani ni rahisi kuliko usafiri wa kutoka pale tulipotengeneza jezi kuja Tanzania. Kwa ndio maana Yanga walikaa kimya ili waangalie kama wanaweza wakafanya jambo lolote, wabadilishe jezi, ubora ule wa jezi, ili tumzidi kidogo Bayern au tutambulishe ile ile. Kwa hiyo walipofikia viongozi ni kwamba wameamua watambulishe jezi ile ile, lakini waelewe watu, jezi inayokwenda kutambulishwa imekopiwa na Bayern kwa ubora. Kwa hiyo Bayern ametupata msimu huu, ameweza kutambulisha jezi yenye ubora wetu, lakini msimu ujao hawezi kutupata. Kwa hiyo nikisema hivyo ni kwamba jezi ya Yanga ikishatambulishwa hakuna mtu yoyote atakosoa. Jezi ya Yanga ikishatambulishwa hakuna mtu yoyote Afrika nzima, Ahali sio Mamelodi sio nani, anaweza akaifikia kwa ubora. Kwa hilo wasahau. Huu ubora wa jezi ndio unakwenda kuunganisha nguvu na ubora wa timu. Si ushanielewa? Ukivaa jezi yetu hata wewe hujui kucheza mpira utafunga.
Mtu akivaa jezi ya Yanga.
Hata Mugalu akivaa jezi yetu anafunga.
Muchimba,
Muchimba Mugalu akivaa jezi ya Yanga atafunga, kwa sababu ubora wa jezi unamfanya mchezaji kuwa mwepesi, awe na maarifa ya kina Sadio Mane.
umewapongeza wapinzani kwa sajili kwamba wameweza kuishi katika bajeti yao. Pengine ndio ikawa sababu ya wenyewe kwenda pre-season Misri kwa sababu wamebalance bajeti yao.
Ndio.
Hawa hawa uliowapongeza kwa sajili walizofanya, msimu ujao wanaweza kukupa shida kubwa sana. Pengine wewe unaona kwa pre-season mnaoifanya Ngao ya Jamii tarehe 13 itakuwa ni mechi ya aina gani katika dimba la Mkapa?
Kwanza sikuwapongeza kwa sajili walizozifanya, nimewapongeza kwa kucheza ndani ya bajeti ya milioni 500 katika usajili wa kimataifa na wa ndani. Ndio pongezi nilowapa. Alafu vile vile kwenye mechi ya Ngao ya Jamii, kama Yanga tukiamka vizuri, Aziz Ki akaamka vizuri kweli kweli, tunapiga goli 6. Lakini mpira ukidunda tutapiga hata 3, sio mbaya, 4 3 sio mbaya sana, kwa sababu mpira unadunda.
Ngao ya Jamii goli 6.
Kama tukiamka vizuri Yanga Afrika tunakwenda kupiga goli 6 au 7. Lakini mpira ukidunda sasa tukapiga hata 3, kwa sababu wewe hatuna sababu sisi ya kufungwa na timu inayokaa kwenye bweni la wanafunzi, tena bweni la wanafunzi wa kike.
Wapi hapo Makame, bweni la wanafunzi wa kike?
Wanakokaa Simba, wale wanakaa kwenye bweni la wanawake ambapo ile shule imefunga. Simba ndo wanakaa pale. Niliongea hapa kwamba Ukienda kwenye eneo analoishi Simba sasa hivi Egypt, Ismailia kule, chumba kimoja
Kando kando ya mto wa Suez Canal pale.
yani pale chumba kimoja anacholala wachezaji wa Simba kina vitanda 12. Kwenda upande huu kwenda juu vitanda 6. Upande huu kwenda juu vitanda 6. Ukichanganya ni 12. Isipokuwa chumba kimoja tu ambacho analala kocha mkuu na Matola, wanalala kwenye chumba cha jiko ambacho mchana kinatumika kama jiko la kuandalia chakula. Usiku Matola, Ahmed Ally na kocha mkuu wanalala kwenye kile chumba kina vitanda viwili viwili. Hii nimeirudia tena kwa sababu naongea kitu cha kweli. Wanakwenda kupiga picha kwenye hoteli nzuri, wanawatumia mashabiki wao ambao wamezoea kudanganywa. Lakini dunia hii huwezi ukadanganya kitu chochote katika hii dunia. Sasa hivi dunia imekuwa utandawazi. Watu tuna watu wetu pale, nakwambia.
Makame, mna jambo lenu la wananchi ambalo tunajua wiki yenu inaanza tarehe 1.
Yeah. Ndio.
Wiki ya mwananchi inaanza, lakini msemaji
Haji Manara
ni kama amepigwa kiberiti hivi. Wiki itakuwaje? Msemaji anakosekana, pengine inaweza ikapoa
yupo. Hii naiongea kwa nguvu, naomba watu wanielewe. Unajua mimi watu wananipingaga wasionielewa vizuri, lakini wanaonielewa huaga wanipingi. Ninakueleza kwa watu ambao hawampendi Haji Manara, huu msimu watateseka sana, kwa sababu kwenye wiki ya mwananchi Manara atashika maiki.
wiki ya mwananchi.
Atakaye watambulisha wachezaji wa Yanga wiki ya mwananchi ni Haji Sunday Manara.
Una uhakika gani na ili swala la kwamba yeye ndo atakuwa hosti wa hiyo siku ya mwananchi na ndiye atakayetambulisha wachezaji hawa, ikiwa watu wana kiu ya kusikiliza pindi atakapokuwa anatambulisha wachezaji wapya hizi sajili 5?
Unajua ambacho walikuwa wanajaribu kukikwepa kiongozi wa mpira Wallace Karia, alichokuwa anajaribu kukikwepa na ile kamati ni kwamba kero za Manara. Lakini sasa huwezi ukazikwepa yani zile kero za Manara, kwa sababu wao lengo lao ilikuwa kumzuia asitambulishe wachezaji, asiongoze ile wiki ya mwananchi. Lakini kwa uwezo wa Mungu Manara atakwenda kushika maiki, ataongoza, kwa sababu Manara alisema kama hawajanipa nakala, mimi ni msemaji wa Yanga, naendelea kupiga kazi kama kawaida. Mlisikia mkusikia? Sasa nakala yake hajapewa mpaka leo, na akimpa nakala anakata rufaa, akishakata rufaa pale ina maana anaendelea na kazi anaposubiri hukumu. Kwa hiyo wenyewe wachague moja, wampe wasimpe, ili apige kazi.
Ikitokea nakala ya kesi wakampa usiku wa tarehe 6 na tarehe 6 yenyewe ndio siku ya shughuli, kesho yake ataamka kuhangaikia rufaa au atakuja uwanjani?
Sasa hapo inategemea usiku wa namna kama amelala watampaje nakala. Manara usiku anakuwa amelala. Sasa kama amelala watampaje nakala? Na mimi naamini Manara siku hiyo kwanza atakuwa amelala, haamki kwa sababu ya show ya kesho.
Uwezekano wa kupata nakala huko.
Kwa hiyo lazima awahi kulala ili awe fiti zaidi. Si ushanielewa? Kwa kama saa 6 usiku watampa nani? Mimi na hakika hawezi kupewa saa 6 kwa sababu atakuwa amelala na hawezi kupokea simu muda huo kwa sababu ana kazi ngumu kweli kweli tarehe 6. Hawezi kusubiri mpaka saa 6 awe macho wakati kesho ana kazi ngumu kweli kweli ya kusherehesha nchi kama nchi, kwa sababu Yanga Afrika ni nchi. Ukizungumzia Yanga ina maana unazungumzia mashabiki wote ni Yanga Tanzania. Hawa wengine ambao wanajifanya wanashabikia timu zingine ni wakimbizi. Si ushanielewa? Kwa hiyo sisi tutakuwa tuna jambo kubwa ambalo litaongozwa na Manara, na uhakika na watu waelewe hivyo. Watu wajipange kukerwa, watu wasioipenda Yanga wajifungie ndani, wasiangalie hata TV, kwa sababu Manara amekuja kivingine, Manara amekuja na staili nyingine, na wajiandae. Kero zipo, na kuhakikishieni kero zipo, mimi nimeziona kero za Manara zipo, atawakera kweli kweli.
Naomba tumalizie kwa hili Makame. Fiston Kalala Mayele ametetema mara 16, lakini baridi yake kuwa kali, alivalishwa koti na George Mpole.
Ndio.
Hivi msimu unaokuja Mayele huyu aliyokuwa wimbo wa taifa atakwenda kupata nafasi aliyoipata katika msimu huu wa 2021-22 uliotamatika kwa ubora wa kiwango alichoonyesha na kwa idadi ya magoli aliyoscore katika klabu ya Yanga?
Ndio. Kwanza Mayele atakwenda kuongezeka kwa kiasi kikubwa, anaweza kafunga hata goli 30. Mimi ujue napendaga kutabiri. Msimu unaoanza mwaka huu ulioisha, nilitabiri hapa hapa, nilikuwa nimesema nikasema Mugalu hawezi kufunga goli msimu huu kwa sababu ligi ya mwaka huu ni ngumu. Zile clip zipo, nafikiri watu walikuwa wanaona kama mimi nachekesha, lakini hakufunga goli Mugalu. Na leo naongea kwamba Fiston Kalala Mayele anakwenda kufikisha goli 30 msimu unaoanza huu. Atakwenda kufikisha goli 30 kwa sababu mafundi waliokuwepo msimu uliopita wameongezwa ubora, wameongezeka mafundi zaidi. Morrison fundi, Aziz Ki fundi, Gaeli fundi, Fei fundi. Sasa unafikiri kitatokea nini kama mafundi hao wapo? Hata Kambole mwenyewe fundi. Yaani yule atakuwa na score tu, yeye kazi yake ni kusimama pale mbele, afuate mpira nyuma, anafunga tu. Kwa sababu msimu uliopita alikuwa anafuata yeye, anakimbia, anatoa pasi ndo akatege pale afunge. Lakini sasa hivi atakuwa anasimama tu kwenye ile box, anaelekezwa na kocha, simama hapa usiondoke, anasimama, anaganda mpira unakuja Aziz Ki anautikisa kichwani. Ndo Yanga walivyotengeneza timu yetu.
Neno lako la mwisho kwa kumalizia siku ya mwananchi kwa upande wenu mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga itakuwa imekaaje hivi, ukianza kutudadavulia pengine ninyi kama matawi na mna taratibu zenu ambazo mmeziandaa kuelekea siku ya mwananchi, mmejipanga vipi na siku yenu hii?
Sisi tumejipanga vizuri kwa sababu tunaelewa haitakuwa shughuli ndogo, halitakuwa jambo dogo kwa sababu wananchi sisi hatunaga jambo dogo. Tumejiandaa vilivyo. Lengo letu sisi ni kufunika matamasha ambayo yamewahi kufanyika Afrika yote. Yaani sisi unajua tunapenda kuwa wa kwanza. Yaani kila kitu Yanga Afrika tunataka kuwa wa kwanza. Tumekuja kisasa sasa hivi. Ule uwanja utakwenda kujaa mpaka watu watakaa juu ya yale mapaa yale ya ule uwanja. Watu wametuma maombi kama kuna uwezekano watu wakae kwenye mapaa wasikatazwe ili waangalie mpira kwa kule juu kule.
Wa Mkapa
Kwa sababu ule uwanja sisi kwetu ni mdogo, cha kwanza. Kwa ule uwanja sisi kwetu mdogo.
watu 60,000 pale.
Na ikiwezekana tuna maombi ya serikali, tumetuma sana maombi msimu huu kwamba serikali tuongezee uwanja mwingine ambao labda tutakuwa tunafikisha watu hata 100,000. Si ushaelewa? Kwa sababu wananchi sisi hatutendewi haki kwenye uwanja kama ule, tufanye tamasha kubwa, si udharau, ni mdogo kwa jambo la wananchi. Yaani sisi tunataka uwanja unaoingiza hata watu 500,000 kwa sababu yani namna tulivyo tu. Kwa sababu kila mtu ni shabiki wa Yanga. Unapowakuta watu 10, watu 8 ni Yanga, wawili Azam, 0 Simba, kwa sababu Simba na watu wachache sana, watu sema hawaelewi.
Yaani sasa hivi idadi imehamia kwa Azam tena sio kwa Simba.
Azam ana mashabiki wa mpira.
Na msimu uloisha kabla ya huu ambao umetamatika, semaji wa Simba kipindi kile Haji Manara alisema katika watu 10, 9 Simba, mmoja ndo wa klabu nyingine zilizobaki. Sasa hivi imebadilika.
Aliomba msamaha Haji Manara baada ya kuona takwimu zile zimetoka kama wananchi tunaongoza katika idadi ya kuingiza mashabiki, katika idadi ya kununua tiketi, sisi ndo tuko tunaongoza wananchi. Akakiri, akaomba msamaha fresh. Na alikwambieni yote nilikuwa naongea kule, mimi nilikuwa naongea huku nimeelewa, alikuwa ameelewa. Sasa hivi hanywi pombe. Kwa hiyo ameacha kwa sababu amerudi kwa timu yake pendwa kabisa.
Ameacha.
Kwa hiyo yuko sawa sawa. Chochote atakachokiongea Haji sasa hivi ni cha ukweli kwa sababu hanywi pombe.
Eh bana, niseme shukrani sana kwa muda wako.
Poa poa.